بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 6 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh Salihin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى، katika hadith za siyam tulifikia babu fadli as-sawmi wa ghayrihi fi al-ashr al-awwal min Dhul Hijjah. قال رحمه الله تعالى: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر. Mtume صلى الله عليه وسلم asema: ma min ayamin العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه الأيام, hakuna masiku ambayo ndani yake amali njema zapendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kama masiku haya, akusudia masiku 10 ya kwanza ya mwezi wa Dhulhijja. Qalu ya Rasul Allah wala aljihadu fi sabilillah, kwa kuwa masahaba wakijua kuwa jihad fi sabilillah ndio amal iliyo bora zaidi, sababu mtu ajitolea mali yake na nafsi yake kwa ajili ya Allah, na huenda akauawa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, bila shaka itakuwa ni amal ambayo ina ubora. قالوا يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال ولا الجهاد في سبيل الله. Yani bimaana amali njema katika masiku haya 10 ni bora hata kuliko jihad fi sabilillah katika masiku mengine sio haya 10, sababu hapa inakusudiwa amal salih yoyote katika masiku haya 10. Bila shaka lau kama jihad fi sabilillah ingelikuwa katika masiku haya 10 itakuwa ni katika amal salih katika masiku haya 10, na bila shaka itakuwa ni bora. Lakini hapa kinachokusudiwa ni bora kuliko jihad fi sabilillah katika masiku mengine yasiyokuwa haya 10. Qala illa rajulun kharaja binafsihi wa malihi, isipokuwa mtu aliyetoka akaenda jihad fi sabilillah kwa nafsi yake na mali yake, falam yarji' min dhalika bishay, kisha asirudi na chochote katika nafsi yake wala mali yake, bimaana auawe katika njia ile. Hadith rawahu al-Bukhari. مما يستفاد من الحديث أولا الحث على العمل الصالح في عشر ذي الحجة، ويدخل فيه الصوم. Tuhimizwa kufanya amali njema katika siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, na siyam yaingia ndani yake. Kuna kauli ya ajabu ya baadhi ya watu wakasema kuwa kufunga siku hizi 10 ni bid'a. كيف bid'a? والنبي صلى الله عليه وسلم يقول ما من أيام العمل الصالح. هل الصيام من المنكرات؟ الصيام ni katika munkarat wala العمل صالح؟ عمل صالح. Na hili jambo la ajabu sana, na wanaolizungumza hili ya kushangaza ni makhurafi. Makhurafi ndio waambia watu wa sunna kwa mbona nyinyi mwafunga hizi siku 10 za mwanzo za Dhulhijja, Si hii itakuwa bid'a? La, si bid'a, bali imethibiti kwa salafu salih walikuwa wakifunga masiku hayo, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa ameweka wazi al-amalu salih. Kwa hivyo amal salih ingia pale ndani yake, ingia ndani yake qira'atul Qur'an wa dhikr, ingia ndani yake pia as-sawm, ingia ndani yake pia al-hajj ambayo yafanywa wakati ule, ingia ndani yake pia al-umra. Kwa hivyo kila amal ambayo ni njema ingia ndani yake sadaqa. Kwa hivyo kila amali njema, al-ikthar min an-nawafil, min salawat za sunna zile swala ukithirishe, yote haya ingia katika al-amal as-salih. Al-hathu ala al-amal as-salih fi 10 dhi al-hijja, ويدخل فيه ماذا؟ الصيام. فيه بيان فضل هذه الأيام العشر، كذلك تبينشي katika hadithi hii fadla ya amali hizi kumi, fadla ya masiku haya kumi ya mwanzo ya Dhulhijja. Fihi ta'dhimu qadri al-jihad fi sabilillah, kadhalika hapa kuna kuadhimisha nafasi kubwa ya jihad fi sabilillah. Sasa masahaba wakutaja amali yoyote wamegusia amali al-jihad fi wala al-jihad fi sabilillah, kumaanisha kwa wao walikuwa wakiadhimisha ya ibada. Fihi tafdilu ba'd al-azminati ala ba'd, kadhalika pamoja kufadhilisha baadhi ya zama juu ya nyingine. Kuna nyakati nyingine zina ubora kuliko nyingine. Kwa hiyo hizi siku 10 za Dhulhijja ndiyo siku bora kabisa katika masiku yote ya mwaka mzima. Al-ashr min Dhulhijja afdal min jami'i ayyami sana, zile siku 10 zile ni bora kuliko masiku yote ya mwaka mzima. Kama vile siku 10 za mwisho za Ramadhani, usiku wa Ramadhani ndio bora kuliko usiku wowote wa mwaka mzima. Layali al-ashr min Ramadhan afdal al-layali, wa ayyam al-ashr min Dhulhijja afdal al-ayyam. Kama vile usiku wa siku 10 za mwisho za Ramadhani ndio bora kabisa, na mchana bora kabisa ni mchana ya siku 10 za mwanzo za Dhulhijja. Wanaovyoni wasema sababu ya kupata ule ubora ni kule kukusanyika katika masiku haya ummahatul ibadat, ibada kubwa za kusanyika katika masiku haya 10. Miongoni mwao ni nguzo ya haji mfano katika masiku haya. Kwa hivyo ndani yake ingia ibada kubwa kama ibada ya hija ambayo ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kuna fawaid nyingi lakini hizo tosheleza inshallah. Babu fadli sawmi yawmi Arafa wa Ashura wa Tasua. Mlango huu wazungumzia fadla ya kufunga siku ya Arafa ambayo ni tarehe 9 ya Dhulhijja, na Ashura ambayo ni tarehe 10 ya Muharram, wa Tasua ambayo ni tarehe 9 ya Muharram. قال رحمه الله تعالى: وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال: سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن صوم يوم عرفة قال: يكفر السنة الماضية والباقية. رواه الإمام مسلم. مما يستفاد من الحديث، Mtume صلى الله عليه وسلم aliulizwa kuhusu kufunga siku ya Arafa, akasema anayefunga siku ya Arafa fadhila yake ni kuwa atasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na madhambi ya mwaka utakaokuja. Mima yustafad min hadith fadilatu sawmi Arafa lighairi alhaj, fadilatu sawmi Arafa lighairi alhaj, fadla ya kufunga Arafa kwa yule ambaye hayuko katika ibada ya hija.
Li'annahu yukaffiru dhunuba sanataini, kwa sababu ni sababu ya mtu kusamehewa na madhambi ya miaka miwili. Na hapa yanayokusudiwa ni as-saghair, ni madhambi madogo. Amma al-kaba'ir fala budda min tauba, amma madhambi makubwa lazima mtu afanye tauba sadiqa. ثانيا ساعة رحمة رب العالمين حيث رتب الثواب الجزيل على العمل اليسير. ساعة رحمة رب العالمين، ukunjufu wa rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wa ulimwengu wote, Mola mlezi wa ulimwengu wote. Haithu rattaba athawab aljazila ala alamal alyasir, tizama ameweka malipo makubwa kwenye amali nyepesi sahali, siku moja tu ukifunga wasamehewa madhambi ya mwaka uliopita na yatakayokuja. Wanaovyoni wasema siri ya kusamehewa anayefunga Arafa madhambi ya mwaka mzima uliopita na mwaka mzima utakaokuja ni kwa sababu wataja katika yale wanaotaja wanaovyoni, wasema kuwa kwa sababu siku ya Arafa iko katika mwezi wa Dhulhijja, na kabla yake ilikuwa ni mwezi gani? Naam, Dhulqa'da, na Dhulqa'da ni katika Ashhurul Hurum, sio? Na mbele yake kuna mwezi gani? Mwezi wa Dhulhijja, mbele yake kuna nini? Muharram, na Muharram pia ni katika Ashhurul Hurum. Kwa hiyo kuna Ashhurul Hurum mbili zimezunguka Dhulhijja. Kwa hiyo ndio akasema kwa fadhila ya ile Ashhurul Hurum akasamehewa mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Kama vile Ashura asamehewa mwaka, miaka mingapi asamehewa? Tutasoma hapa sasa hivi hadithi. Lakini Ashura yukafiru sanata almadhiya. Kwa nini? Kwa sababu iko kwenye Muharram, na Muharram nyuma yake kuna Dhulhijja ambayo ni katika Ashhurul Hurum, lakini mbele yake hakuna Ashhurul Hurum. Kwa hivyo ikawa ajiri yake asamewa mwaka mzima uliopita kwa sababu ya fadhila ya Ashhur al-Hurum. Hii ni katika kauli wanazozitaja wanaovyoni ya kueleza kwa nini fadhila kubwa kama hii imepewa siku ya Arafa. قال رحمه الله تعالى: وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صام يوم عاشوراء وأمر بصيامه. Mtume صلى الله عليه وسلم alifunga siku ya Ashura na akaamrisha watu kufunga. Muttafaqun alayhi. وعن أبي قتادة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن صيام يوم عاشوراء. Mtume صلى الله عليه وسلم aliulizwa kuhusu fadhila ya kufunga siku ya Ashura, faqala yukaffiru as-sanata al-madhiya, rawahu Muslim. Akasema anayefunga Ashura husamehewa madhambi ya mwaka mzima uliopita. قال رحمه الله: وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لئن بقيت إلى قابل لأصومن التاسع، رواه مسلم. Mtume صلى الله عليه وسلم alipoambiwa kuwa siku ya Ashura ni siku ambayo Mayahudi huadhimisha, akasema nikiishi mpaka mwaka utakaokuja nitafunga siku ya 9, bimaana pamoja na ya 10. Lakini hakuwahi kuishi Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka huo mwaka uliokuja. Mima istafadu min al-ahadith, katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hizi tulizozitaja tatu, fadilatu siyami yaumi Ashura, fadla ya kufunga siku ya Ashura, wa annahu yukaffiru as-sayyi'at lisanatin madhiya, na kuwa ni sababu ya mtu kusamehewa makosa ya mwaka uliopita. Fadilatu siyami yaumi Ashura wa annahu yukaffiru as-sayyi'at lisanatin madhiya. فيه استحباب صيام تاسوعاء مع عاشوراء مخالفة لأهل الكتاب.
Fihi istihbabu siyami Tasua maa Ashura, kuna kupendekezwa kufunga tarehe 9 na tarehe 10 ya mwezi wa Muharram ili kuwa khalifu ahli alkitab, mukhalafatan li ahli alkitab. يوم عاشوراء هو العاشر من المحرم. Sote tufahamu kuwa siku ya Ashura ni siku ya 10 ya Muharram. Lau kama mtu atafunga siku ya 10 peke yake yatosheleza. وعلى الصحيح من أقوال أهل العلم والله أعلم أن لا كراهة في ذلك، hakuna karaha. Mtume sallam aliwahi kufunga hiyo tarehe 10 peke yake, lakini ni bora zaidi akifunga na tarehe 9. Ni bora zaidi akifunga na tarehe 9. Kwa hivyo yapendekezwa kufunga siku hii. Kwa nini yapendekezwa kufunga siku hii? Wataja ulama, yustahabu siyamuhu shukran lillahi ta'ala, yapendekezwa kufunga siku ya Ashura kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lianna fihi najja Allahu Musa wa qaumahu, kwa sababu katika siku hii ya Ashura Allah subhanahu wa ta'ala alimuokoa Musa na watu wake, wa aghraqa Fir'auna wa qaumahu, na akamzamisha maji Firaun na jamaa zake na jeshi lake katika tarehe hii. Kwa hiyo sisi tufunga kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika hili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Ashura kuanzia alivyokuwa Makka kabla ya kwenda Madina, sababu ni jambo ambalo Makuraish pia walikuwa wakifunga. Alipokwenda Madina akawa yuendelea kufunga, akasikia habari kuwa Mayahudi pia wafunga. Kwa nini mwafunga? Kwa sababu ndio siku ambayo Allah alimuokoa Musa, sisi tufunga shukran lillah. Mtume sallallahu alayhi wasallam nahnu haqu bi Musa, wala hakufunga baada ya kuuliza Mayahudi, tayari alikuwa yuwafunga. Sasa kuna baadhi ya ahlul bid'ah waitumia hii kwa eti ni hoja ya kuzua katika dini. Sasa aliyefanya hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam pia yuwazua. Ama nyie alichokifanya Mtume sallam kwenu bid'a, khurafiyun ya akhi, Allahu musta'an. Almuhim, wao watumia kwa ni hoja, Mtume sallam aliwaiga Mayahudi, kwa hivyo na sisi pia tuiga Krismasi, tusherehekea mazazi ya Mtume sallam, tuwaiga Manasara. La, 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 bali katika malengo makubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiyachunga ni kuwakhalifu hao, na ndio maana akasema nikiishi nitafunga ya 9. Kwa nini? Ataka kuwa khalifu, sio kujifananisha na wao, ataka kuwa khalifu katika hilo. Wallahu musta'an. قال رحمه الله تعالى: باب استحباب صوم ستة أيام من شوال. Mlango huu wazungumza kupendekezwa kufunga siku 6 za Shawwal. عن أبي أيوب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر. رواه مسلم. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema anayefunga mwezi wa Ramadhani, bimaana amekamilisha kufunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu 6 min Shawwal, kisha akafuata kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal. Zaweza kuwa siku 6 kwa mfululizo mbalimbali, amefunga siku 10 za mwanzo 3, siku 10 za pili akafunga 1, siku nyingine akasema 2. Almuhim afunge siku ngapi? 6 katika mwezi wa Shawwal. Kana kasiyami dahr, ajiri yake ni kama aliyefunga mwaka mzima. Kwa nini? Sababu Ramadhani ni mwezi, wa man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha. Kwa hivyo ikiwa ni mwezi ukipiga mara 10 ni miezi ngapi? Miezi 10. Na zile siku 6 kila siku moja walipa mara ngapi? Mara 10. Ya miezi mingapi hiyo? Miwili. Ukiongezea juu ya 10 ya ngapi? 12. Kwa hivyo ni kana kwamba umefunga mwaka mzima ajiri yake. Fihi istihbabu sawmi 6 ayyam min Shawwal.
Sawaan kanat mutawaliyatan au mutafarriqa. Katika fawaid za hii hadithi fihi istihbabu sawmi sittati ayyam min Shawwal, kuna kupendekezwa kufunga siku sita za Shawwal, sawaan kanat mutawaliya au mutafarriqa, iwe sawa sawa zile siku ni za kufuatana. Kuna watu wanao uwezo huo alhamdulillah, akimaliza ile siku ya Eid, siku ya pili yake aanza kufunga, azifunga zile siku sita. Kama wazee zamani walikuwa wapenda sana kufanya hivyo, siku sita wamaliza, basi alhamdulillah amfunga siku sita. Au mutafarriqa, au akazifunga mbalimbali pia la bas, akaamua kila Jumatatu na Alhamisi, Jumatatu na Alhamisi mpaka amalize, la basa bidhalika, piweza kufanya hivyo. Kadhalika fihi sa'atu rahmati rabbil alamin, hii faida ni kama ile tuliyotaja, haithu rattaba thawab aljazil ala alamal alyasir. Hii faida utakopia ile tu ile ya mwanzo tuliyotaja pale, ni hiyo tu. Allah ameweka thawabu kubwa katika amal nyepesi sahali, mtu akapata ajiri kubwa. Hivyo hizi ni baadhi ya fawaid zinazopatikana katika hadithi ya Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardha. Nitakatiza mapema darasa insha Allah, tasimamia hapo. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.